Mbola amayika. Kwa hivyo mbola uziza akobola sawa, yakobola kuna mzigo kwa kuzi. Na hadi alo kana uziza. Nambola nishachukua mwingia. Nala uli. Sima ndo ama sema na bakere bande kutukini kata manya kukia mdigira. Kia paka igira kusa teke ba bola gaba na msema bola. Kenyeka mgaiga bola.
Hello, bwakhire? Ndiko.
Kamera.
Oh, nenye khureba unyoli message yange. Oh.
Kana ndukizicha wakaizi dakika za 5, 6 peke alafu
Safi sana msikilizaji, karibu sana ndani ya michezo na burudani, na ukisikiliza kina DJ Flash ambao bado yupo na pia ndugu yetu Bensu Cure the Curest amekwenda zake likizo. Sasa tunaingia kiumeni show.
Waje watu wamewezeseka. Kama Flash amewezeseka. Flash huwa ashatoka kitambo. Lakini leo ndio hivyo hivyo eh.
Michelle ni mwenzetu hapa, msikilizaji ambaye na behind the scenes ana make sure kwamba mambo yanakuwa ni angavu sana katika mitandao yetu, lakini pia katika Facebook Live ukiangalia pale utaona tunapita vizuri sana pale.
Kemosi akuje twende Kemosi. Kuja twende senior. Niko hapa mbele sasa niko na watu Kapsabet Eldoret.
Michelle Mkala anajituma, nafikiri jamaa
Nayo. Twende nayo. Nishambulie upande wako.
Anajituma kwa sababu anafanya huyu kwa sababu atajiua. Na anajituma same level kwa wazungu na nyumbani.
Bosi yangu Kamega.
Kwa kuna wengine wakija nyumbani wanaweza kuwaona ni kama wanasahau. Yeye kote
Anajituma hivyo. Unajua hiyo story ya Kiseri au hataki kusema, lakini ile siku ya Gabon alipiga simu watu wote katika stand tulikuwa, unajua kiwanja ulijaa vibaya.
Sina nchi nyingine, watu wa wamefanya ndio Sweden, which means pia naweza kuwa Kenya nikitaka.
Mumanyire ocha kukora mwene ni mwamenya
So whether niko Sweden ama niko Kenya.
mwamenya mbola yene unyole
Ndio niliongea na timu wakanipatia hiyo freedom, like unaweza fanya rehabilitation yako hapa Sweden.
siuye. Sasa mwamenya mukhonye mwahaini sini mundu sanyala khukora mbasu ta kora sa mure khusoka.
Nafikiri unajua uzuri ni yake labda
Scholarship. Kuna scholarship zinapeanwa hizi ni scholarship ukiangalia.
Kwa hivyo hii partnership si ya public university peke yake, ni open to all.
Ni open to all.
Na first edition iko na una target itakuwa na how many universities?
Nakuwa na 8 universities. Nakuwa na KCA, MKU, Kenyatta University, nakuwa na KEMU, nakuwa na St. Paul, na nakuwa na African International University na Zetech na Strathmore.
Na labda muundo wa ligi inakuwaje? Watacheza mfumo wa ligi, watacheza mfumo wa muondoano?
Yeah, watacheza, itakuwa group of 4 teams, itakuwa group ni 8 teams. So number 1, number 2 will qualify to the semi-finals. Two, mwenye atashinda itaenda finals, itakuwa na finals na tutakuwa na kutafuta vikapu.
Eric anajaribu pia ku ndani ya hiyo information yake unaweza ona structurally lazima tuwe na muundo ambao huyu akitoka hapa anaenda wapi. So tukisikia Kibet yuko Nairobi.
Kabisa. Stima haifanyi, hospitali Lengasamu hakuna, shule ni shida peke yake, watoto wetu wanahangaika. Tunaomba maendeleo Lengasamu, hospitali mtuletee maji, kila kitu tunahangaika. Mama jua mange bali Lengasamu, hospitali hakuna, hakuna maji, hakuna hii sitima, iko shida kabisa. Enda tujo mambo ya serikali.
Sisi ni wana Lengasamu, tuko na changamoto mingi. Ile shida kubwa tuko nayo tukiwa Lengasamu, stima ililetwa na MP miaka 10 na haijai, haina chochote, haina usaidizi. Ile shida iko nayo, imeanguka, imefunga barabara, so watoto wako na shida wanapoenda shule, tunahofia wanaweza angukiwa na hiyo stima.
Majina ni Magda Ndumba.
Ikiendelea kunyesha kote nchini ikiwemo kaunti ya Tana River, idara ya kilimo imetakiwa kufadhili wakulima na mbegu na pembejeo nyingine ili waingie shambani kwa upanzi. Mwanahabari wetu kule Tana River, Cornelius Douglas Mwambao anaarifu.
Wakazi wanasema kutokana na eneo hilo kukumbwa na makali ya ukame kwa muda mrefu, lima mbegu na pembejeo nyingine tayari kwa upanzi.
Wale wanaohusika na ukulima, wale kama ni machifu ofisa, watugawanyie mbegu pembejeo ili wapate kuingia shambani walime, tuwe na food security. Wagawanye pembejeo kama ni pojo, mahindi, ili watu wapate kulima. Kisha wakifanya hivyo waende nyanjani, wadvise wakulima tia vigezo vya watu wa misimu ya mvua. Msimu huu unatazamiwa kupanda kitu fulani. Hiyo ndio kitu kile mkulima anastahili apewe hiyo elimu ili
Hakuna. Je, watatusaidia na nini?
Tunawauliza watu wa serikali ya kaunti, mbegu wananchi watazipata vipi? Wafanye bidii watuletee mbegu na mbolea ili watu wapate kulima, wapate chakula ya kutosha.
Kutumika vizuri.
Kiangaza kilikuwa kikali sana, mpaka serikali ikatangaza kwamba wananchi watapewa ration. Je, hii ration ukipewa siku moja itakuwa ni chakula miezi mingapi? Na chakula yenyewe ni kidogo, ni kilo 2, kilo 3, kilo 4. So ingekuwa vizuri watu wa agriculture angeomba mbegu kwa wingi, kwa sababu ukulima ndio bora zaidi kuliko kutegemea hiyo ration.
Kutoka kaunti ya Tana River, naitwa Dadu Ngumbao.
Msikilizaji, ambazo tunaziangazia katika chumba chetu cha habari hapo saa 12 nitarejea na muktasari mwingine wa jarida. Mimi naitwa Fred Ngetich.
Muktasari wa jarida za Radio Citizen. Michezo na burudani. Ni michezo na burudani. Na pande la raia, mkala wa Momboze, pembezoni kushoto, Jacob Isia na beki wa kupanda na kushuka, Geoffrey Mwamburi. Ni michezo na burudani. Radio Citizen.
So guys, we are in Kakamega and look how Kakamega is shining. See how Kakamega is shining. It's looking super amazing. We've just landed in Kakamega from Kisumu. Kisumu was raining cats and dogs, and Kakamega is looking super amazing. I want to give you a quick tour of Kakamega town before I proceed to my next destination. But otherwise, Kakamega is looking super nice. Kakamega is the former provincial headquarters of Western Kenya. Provincial headquarters. As you can see, it's super developed, super big. And this is Naivas. This building is looking super amazing. Yeah, so guys, we are in Kakamega. Kakamega is a county in a western region. And I'm really amazed with how Kakamega is looking nice, maze. Let me just shut up, maze, and give you a quick tour of Kakamega before I proceed to my next. Okay, we cross here. We head towards Naivas. If I find time, I'll come to Kakamega, because Kisumu to Kakamega is like 2 hours time, 2 hours from each other. So if I find time, I'll come and we'll do a Kakamega video fully. But meanwhile, I'm meeting my guy here, and then from here we are proceeding straight home. Let me give you a 360 of Kakamega. But this is not all. Kakamega is super big. You can see the other side we haven't covered. Super, super big, super amazing. So let's cross. I'm meeting someone here at Naivas, and then we proceed to our next destination, which is Busia. Busia. But guys, see, this is a market in Kakamega. This is a market in Kakamega. Kakamega is super developed compared with other counties I've been to. Kakamega is super sweet. Naongea sana mazee, naongea sana. Let me cut, make a call, and I'll see you later, guys. So guys, we are in Kakamega, mazee. We are in Kakamega, and Kakamega is amazing. As I've shown you, mazee, you can bear me witness, Kakamega is amazing, and we just living. Niaje wase. Nenda games ama? Nenda games. Okay, wacha tumulika vijana. So guys, niaje mjiintroduce mazee.
Mnasoma shule gani wana?
Tunasoma.
Mnaenda games ama mmefunga?
Hii ni science fair.
Oh, sawa sawa mazee, I wish you every best. This is Masoni TV. Sijui kama mnaweza access phones, but mko shule. But mtawatch mkirudi home, sawa? Thanks mazee.
Fans wa subscribe eh.
Big up mazee, big up.
Big up.
Thanks. Masoni TV.
Sawa.
Sawa, thanks mazee. Haya. So guys, we are in Kakamega and I'm just having fun with the school kids. They are really enjoying. They want to go viral as we showcase this amazing town, mazee. This is Kakamega. Yeah. Let's explore Kakamega kidogo. It's pretty amazing before we head to our next destination. Yeah, Kakamega is sweet, maze. Kakamega is amazing. Me, I don't know the term I can use to describe Kakamega. It's just amazing. Yeah, so guys, I have to cross because I've already spotted the bus station. I'm trying to reach my guy, but he's super busy on the phone. So let's cross and time is not on our side, so we have to leave as soon as possible. So we cross, go catch a mat, and we call it a day. It's been nice. It's been amazing, mazee, just showing you Kakamega, though briefly. Next time when I find time, I'll come to Kakamega so that we can do this once and for all. Yeah, when I get time, mazee, I'm going to create time. Kakamega, from Kisumu to Kakamega is a 2-hour journey. It's not that long, so it will be easier to come here and just have fun. Just have fun in Kakamega. We want to explore Kakamega as a whole. Peter Baba, I'm nataka. We want to explore Kakamega as a whole and just have fun around this place. Otherwise, guys, see you next time, mazee. I want to say thank you. If you haven't subscribed to Masoni TV, kindly do so, mazee. Road to 2,000 subscribers, and we are really pushing the watch time. So if you guys, mazee, watch my videos, it will be an amazing thing. I want to wish you happy holidays. Enjoy yourselves, mazee. Schools are closing. Be careful. Na mambo itakuwa fiti, mazee. Till next time, I want to say bye bye, man. Fiti.
Mzee unaenda? Unaenda? Unaenda baba? Unaenda. Enda tu na yeye sako. Yes. Yes. Mami, unaenda? Kuja tu hapa tuende.
Kakamega town, Kakamega town.
Wale hawa mama kweli.
Karibu Kakamega.
Mami, Mumias. Tunaenda saa hii.
Ambwere Plaza.
Just checking Kakamega out.